Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Moja kwa moja ni kujuze taarifa ambayo naweza nikasema ni taarifa njema kwa timu ya Yanga. Wale wachezaji ambao walikosekana katika mchezo uliopita wa ligi kuu na ikidaiwa kwamba kila mmoja ana udhuru zake maalum, wachezaji hao wamerejea kambini na wanatarajiwa kuonekana kiwanjani katika mchezo ujao ambapo Yanga wanakwenda kucheza dhidi ya Ruvu Shooting. Tunafahamu wachezaji hao alikuwa ni Yannick Bangala Litombo pamoja na Steven AZIZ KI sambamba na Bernard Morrison. Tukianza na Yannick Bangala, haikuwekwa wazi sababu ambazo zilimfanya Yannick Bangala akosekane katika mchezo uliopita au kilichokuwa kinamfanya akae nje ya kambi, lakini wengine wanadai kwamba alikuwa ameenda kwao DR Congo na alikuwepo kwa muda wa siku kadhaa. Sasa amerejea Tanzania na amejiunga na kambi rasmi na anaendelea na mazoezi kwa ajili ya kujiunga na mchezo kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya Ruvu Shooting. Sambamba na hapo, hata kwa Steven AZIZ KI naye alikuwa ameenda kwao Burkina Faso. Yapo mambo mengi ambayo alikuwa amekwenda kufanya, japo kuna watu wengine walilalamika kwamba ni kipindi ambacho wachezaji wanahitajika, katika ligi alafu wanakuwa hawapo kambini. Ni sababu zipi na ni ruhusa ipi na kwa nini? Na kwa hivyo mambo ni mengi sana, kama tunavyofahamu kwamba lazima yazungumzwe haya na yazungumzwe yale. Mfano ukitazama taarifa ya mwanzo kabisa kutoka kwa Malcolm Mzumbe alikuwa anasema hivi: Morrison, AZIZ KI na Bangala watakosa mchezo dhidi ya EF. Kuna wengine hapo sio majeruhi hapo. Sasa usisahau kwamba wachezaji hao walikosa mchezo dhidi ya EF, kwamba walikuwa sio majeruhi, lakini kwa nini waliukosa mchezo huo? Na kusema hivi, kuna na wengine hapo sio majeruhi, na ukisikia sababu za kukosa mchezo huo utabaki na maswali mengi kichwani kwamba sababu zilizofanya Steven AZIZ KI, yani Kibangala na Morrison kukosa mchezo dhidi ya EF. Kwanza ukizisikia sababu hizo utajiuliza maswali mengi kichwani, yani ni vitu vya hovyo hovyo sana. Sasa wachezaji hao wamerejea kambini. So na Steven AZIZ KI asharejea Tanzania na amejiunga na kambi rasmi. So ni habari njema kwa wananchi, huku akitarajiwa kuonekana katika mchezo unaofuatia. Tunafahamu kwamba kukosekana kwake na wengine kidogo, unaona Yanga matokeo ambao waliyapata, mchezo ulikuwa ni mgumu, japo walicheza na timu ambayo ni ngumu, lakini kwa namna moja au nyingine mchezo ulikuwa mgumu zaidi, huenda hata kukosekana kwao. Tazama Yanga inapata matokeo ya bao moja katika uwanja wa Mkapa dhidi ya EF, na bao lenyewe unaona ni mistake ambazo zilifanywa na goalkeeper. Tofauti na hapo, huenda matokeo yangeenda ndivyo sivyo. So kukosekana kwao tayari kuna mchango kiasi fulani ulipotea. Lakini mchezaji mwingine ni Bernard Morrison ambaye amerejea Yanga na amejiunga na kambi. Tunafahamu juzi aliweza kurudi Tanzania na tayari amejiunga na kambi. Lakini Morrison inadaiwa amejiunga na kambi, lakini kuna adhabu ambayo Yanga wanataka wampatie kwa sababu kuna makosa aliyofanya ya kiutovu wa nidhamu. Sisi tunasubiri taarifa kamili ya club kuhusiana na adhabu atakayopewa, lakini kwa taarifa rasmi ni kwamba Morrison asharejea Yanga, yani asharejea Tanzania na pia ashajiunga na kambi kwa ajili ya mchezo dhidi ya Ruvu Shooting utakaochezwa wiki ijayo Jumatatu ya tarehe 23 ya mwezi huu. Kwa habari hizi na nyinginezo utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, in comment section. See you next time. Bye bye.